Kwanini unapata choo kigumu? Choo kigumu ni hali inayotokea pale kinyesi kinapokuwa kikavu, kigumu na kigumu kutoka. Hali hii inahusisha na mtindo wa maisha, mlo au matatizo ya kiafya, na mara nyingi huleta changamoto kama maumivu wakati wa kupata choo au changamoto nyingine ya kiafya. Endelea kuwa nami mpaka mwisho wa video hii ili ujifunze zaidi nini kinapelekea choo kigumu. Tuanze na chanzo cha choo kigumu. Ukosefu wa nyuzinyuzi fiber. Kutokula mboga za majani, matunda au vyakula vya nafaka nzima visivyokobolewa kama ugali wa dona husababisha ukosefu wa nyuzinyuzi zinazosaidia kulainisha kinyesi. Kidokezo cha pili, upungufu wa maji. Kutokunywa maji ya kutosha hufanya kinyesi kuwa kikavu na kigumu, kwani maji husaidia kulainisha taka mwilini. Lishe isiyo sahihi. Kula vyakula vyenye mafuta mengi, vyakula vilivyosindikwa na sukari nyingi bila uwiano wa mboga na matunda. Lakini pia vyakula vya nafaka ya ngano kwa wingi, unakula leo ngano, asubuhi umekula wali, hupelekea changamoto ya kupata choo kigumu kutokana na kukosa nyuzinyuzi fiber. Kutokufanya mazoezi. Kutokufanya mazoezi huchangia kudhoofisha misuli ya tumbo, hivyo husababisha mmeng'enyo wa chakula kuwa wa polepole. Kubana choo kwa muda mrefu. Kushindwa kwenda chooni unapojisikia kunafanya kinyesi kukaa kwenye utumbo kwa muda mrefu, ambapo maji zaidi hutolewa na kufanya kinyesi kuwa kigumu zaidi. Matatizo ya kiafya. Magonjwa kama ugonjwa wa bawasiri, matatizo ya tezi dume au matatizo ya utumbo kama irritable bowel syndrome yanaweza kusababisha choo kuwa kigumu. Matumizi ya dawa. Baadhi ya dawa kama dawa za maumivu, dawa za shinikizo la juu la damu, dawa za chuma iron zinaweza kusababisha kuharibika kwa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Mfumo wa homoni. Mabadiliko ya homoni kama wakati wa ujauzito au hedhi yanaweza kuathiri kasi ya utumbo na kusababisha choo kuwa kigumu. Hofu na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unaweza kuathiri mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na kusababisha matatizo ya choo. Uzee. Wazee mara nyingi hupata choo kigumu kutokana na kupungua kwa kasi ya utumbo au ulaji duni. Namna ya kuepuka choo kigumu: kunywa maji mengi kila siku, angalau lita 2 hadi 3 kwa siku. Kula vyakula vyenye nyuzinyuzi kama mboga, matunda, maharage na nafaka nzima. Punguza vyakula vya mafuta mengi na vyakula vilivyosindikwa. Fanya mazoezi ya mara kwa mara ili kusaidia utumbo kufanya kazi vizuri. Usibane choo unapojisikia kwenda haja. Pata ushauri wa daktari ikiwa hali inaendelea kuwa mbaya kwa muda mrefu. Kudhibiti mlo na mtindo wa maisha kunaweza kusaidia kuepuka choo kigumu na kuboresha mfumo mmeng'enyo wa chakula. Ulikuwa nami Daktari Lenikomba. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii kwa marafiki. Tukutane katika mada ijayo.